OLIVA alizaliwa akiwa na uvimbe huu. Japokuwa ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa namna alivyozidi kuwa mkubwa, ndivyo uvimbe nao ulivyozidi kuongezeka na hali kuwa mbaya, kana kwamba uvimbe huo ulipelekea hadi jicho lake la upande wa kushoto kuondolewa. Kutokana na maumivu makali, hakuweza kuhudhuria vipindi vya kila siku darasani. Hivyo ilipelekea kuacha shule. Na watu wengi wa eneo hili walimwogopa kutokana na uvimbe huo wa usoni, na wanasema huenda atakosa mchumba. Ametuambia mengi juu ya maisha yake na jinsi uvimbe huu unavyomsumbua.
Nitwa Uwumukiza OLIVA.
OLIVA ni binti mwenye umri wa miaka 22 ambaye ana tatizo la uvimbe usoni, na anasema kuwa uvimbe huu umepoteza nuru kwenye maisha yake.
Uburwayi nagize niko navutse meze ndi agahinja, bugenda bukura buhoro buhoro.
Alienda hospitali mara kadhaa na daktari akasema kuwa ana maji mengi na hiyo ndiyo sababu kuu, na wanasema kuwa hawana uwezo wa kutibu kirahisi tatizo hilo. Njia pekee itakayomsaidia ni kumpeleka kwenye hospitali inayotoa matibabu ya juu. Zaidi ya hapo, tatizo hilo halitatatulika.
Kwa muganga baduhaye taransiferi yo kujya muri Uganda, tubura ubushobozi bwo kujyayo.
Kutokana hawakuwa na pesa, ilimbidi abaki na tatizo hilo. Na jinsi anavyokuwa mkubwa, ndivyo uvimbe nao unazidi kuwa mkubwa na unazidi kufunika sehemu ya uso wake. Huu ni muda wa yeye kwenda shule. Ilimbidi aache shule baada ya hali ilivyozidi kuwa mbaya, na pia watu walikuwa wakimtupia maneno ya kashfa. Anasema kuwa hali hii imesimamisha masomo yake na kukatisha ndoto zake. Hiyo yote ni kutokana na kwamba OLIVA ufaulu wake kwenye masomo ulianza kushuka na mwishowe alifeli mtihani wake wa mwisho, na wala hakutamani kurudia kidato baada ya kufeli, ndiyo akaamua kuacha shule. Anasema kama isingekuwa ugonjwa huu angeendelea kusoma na angepambana kutimiza ndoto zake. Alikuwa vizuri darasani. OLIVA alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi watatu wanaofanya vizuri darasani, lakini kutokana na hali yake, mahudhurio yake ya darasani yalipungua na kupelekea kushindwa kuzingatia masomo darasani, na mwishowe ufaulu wake ulishuka sana. Baada ya kuacha shule, anasema maisha yake yamekuwa ya ajabu sana, kwani anaishi kama vile hana malengo na hana kitu chochote cha kufanya, ingawa ana ndoto nyingi alizotamani azitimize. Lakini kutokana na kuacha shule, anaona hana nafasi tena. Kwa sasa ana wasiwasi, maana hajui maisha yake kwa namna anavyoenda.
Abasore ntabo njya mbona.
Ubaya mwingine wa kuwa na tatizo hili, msichana huyu anasema kwamba ni ngumu sana kwa watu wa hapa kumchumbia. Huwa wanaogopa na pia wanasema kwamba anafanana na mnyama, na ndiyo sababu inawafanya wamuogope. Baada ya kuacha shule, alidhani angepata mchumba ambaye angeweza kumuoa, lakini haikuwa hivyo na ikageuka kuwa aibu kwenye familia yake. Uvimbe unazidi kujaa na kuwa mkubwa na inapelekea maumivu usiku na mchana, na hana la kufanya zaidi ya kwenda kwenye zahanati yoyote kuchukua dawa za kutuliza maumivu. Hii inamsaidia kwa kiasi fulani, lakini anasema inamsaidia kwa muda mchache na sio kutatua tatizo.
Umutwe ndawurwara nawo, ariko njya kwa muganga bakampa ibinini nkoroherwa buhoro.
Kutokana na anachosema binti huyu, uvimbe huu umebadilisha mfumo wake wa maisha. Mfano ni namna anavyolala. Huwa ana mtindo mmoja tu wa kulala ili kuepuka kujiumiza. Maisha ni magumu sana kwa binti kama huyu. Maisha ni magumu sana kwa binti kama huyu. Anaishi peke yake bila wazazi. Anaishi hapa peke yake.
Ni ngumu sana kwa binti kama huyu mwenye tatizo la namna hii. Imepelekea mwili wake pia kuwa dhaifu, kufanya shughuli nyingine zinazohitaji kutumia nguvu.
Imirimo nshobora ni ugukubura, nko kwahira no guteka. Iyo ntashobora ni uguhinga, kwikorera.
Kutokana na tamaduni nyingine za hapa, anasema mwanamke au mwanaume kwa pamoja ndio anatakiwa kutoa mahari. Kwa namna nyingine anasema hiyo inaondoa maana halisi ya mahari. Kama mwanaume hatakuwa na pesa ya kumudu mahari, kuolewa kwake kutakuwa ni kitendawili kisichoweza kuteguka. Anasema kuwa atapambana ili aweze kuishi. Kipindi cha mwanzoni jicho lake lilikuwa likipungua uwezo wa kuona, hivyo madaktari waliona njia pekee ya kumsaidia ni kulitoa, na sasa amebakiwa na jicho moja la upande wa kulia.
Icya mbere nabasaba ni ubufasha bampa bakazajya kumvuza mu bitaro bakoherejemo hanze muri Uganda.
Anatakiwa kufanyiwa matibabu ya hali ya juu, lakini hana uwezo wa kumudu gharama za matibabu. Hiyo ni kutokana kuwa anaishi peke yake na hana kazi yoyote ya kufanya ili aingize kipato. Na pia hata kupata chakula cha kila siku imekuwa ni ngumu kwake. Oliva mwenye umri wa miaka 22 anaomba kwa yoyote anayemtizama kuweza kumchangia pesa ili aweze kwenda hospitali kupatiwa matibabu. Unaweza kumchangia binti huyu kusaidia maisha yake kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii na comment ya juu kabisa. Kutokana na uvimbe huu uliopelekea kuacha shule, anasema kama ataweza kutibiwa, anaweza kurudi tena shule kuendelea na masomo, na anahitaji kupambania ndoto zake ili ziweze kutimia. Ameongeza kusema kuwa kama kupata pesa ya matibabu itashindikana kupatikana kwa wakati, amependekeza kuwa wakati atakaokuwa anasubiri matibabu, anaomba angewezeshwa aendelee kufanya kitu kitakachomuingizia pesa, na ameongezea kusema kuwa ana uwezo wa kushona nguo kwa kutumia mashine ya cherehani. Anasema kama atasaidiwa mashine ya cherehani na mtaji kidogo, angefanya kazi na kupata pesa. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Moja kati ya somo kwenye maisha ni kusonga mbele na sio kuumiza kichwa kwa kutazama ya nyuma. Kupata matatizo haimaanishi kuwa kuna ubaya ulioufanya. Tambua namna ya kuibeba hali uliyokuwa nayo kwa sasa na kusonga mbele na kuendelea kupambana, utayaona matunda. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Neimik na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.